Hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo, karibu tena zaidi tupate kuenenda kwenye himizo letu hii leo, na ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, twashukuru Bwana kwa wema wake. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Isaya sura yake ya 41, niruhusu tusome mstari wake wa 21. Isaya 41 mstari wa 21. Biblia yangu inasema hivi, tusome tu mstari huo, kifungu hicho peke yake. Maandiko yanasema vipi? Mwenyezi Mungu mfalme wa Yakobo asema, enyi miungu ya mataifa, njooni mtoe hoja zenu, njooni mtoe hoja zenu. Naam, napoangalia pale katika tafsiri ya Kiingereza nasema kwa tutoe hoja zetu. Naam, niruhusu nisome Isaya 41 katika lugha ya Kiingereza mstari wake ukiwa ni wa 21. Naam, Biblia inasema vipi? Tusome katika, wacha tusome King James Version. The original King James Version yasema vipi? Yasema kwamba produce your case, says the Lord, bring forth your strong reasons, says the King of Jacob. Yani, bring forth your strong reasons. Asema Bwana kwamba leteni hoja zenu, leteni, nikitranslate directly kwamba leta kesi yako. Kuna wakati unafika, ninapomkumbuka mtumishi wa Mungu ambaye alifika mahali akaambiwa, hey, wakati wako umefika mwisho, wakati wako umefika, ugonjwa huu ambao uko nao si wa kupona, wewe unaenda kuaga dunia. Kwa hivyo tengeneza mambo yako. Maybe ndio sababu Mungu hatuambii tena mara nyingi. Of course unapata tu kale conviction, lakini haikuji direct hivyo. Maybe kwa sababu yule jamaa alipoambiwa akapinduka, akaenda kwenye ukuta. Naongea kuhusu mtumishi wa Mungu Hosea, Hezekia. Naam, kwa hivyo si alipofika mahali ameambiwa kwamba wewe ugonjwa huu kabisa hutapona, unaenda kuaga dunia. Na kile ambacho alifanya ni kwamba akachukua hatua, akaanza kumwambia Bwana, nimekufanyia, Bwana, nimekutendea. Ninapoangalia na relate directly na hili andiko, sema kwamba produce your case. Do you know at times ukienda mbele zake Mungu ukiwa na hoja zako ziko sawa, Mungu ni mwaminifu. Na Biblia inasema kwamba we serve a God who is just, a just God. Mungu ambaye ni Mungu wa haki. Kwa hivyo ukifika mahali, leta hoja zako. Ukienda katika mahakama zetu, regardless of what anafika mahali anasema, you know, some judges, oh, you know, some judges, sema some judges, sema some judges, lakini peleka kesi yako, peleka kesi yako. Maana judge katika mahakama yote ambaye ameenda shule, na najua wetu hapa Kenya wameenda shule, ni kwamba wanatoa uamuzi kulingana na kesi ambayo imeletwa. Hata kama jaji atakuwa mahali ambapo kasheshe inatokea, mtu ametokea kule na panga amekata mwingine, na jaji anaona, alafu aende kotini, hatafuata yale ambayo aliona. Hata aone mtu akiiba, anaiba kitu, naona kabisa ameiba, hatafuata kwa sababu aliona ati aume. Kile ambacho anafuata ni evidence, ushahidi ambao umeletwa kotini. Na kwa hivyo hivyo ndio jaji huwa. Kwa hivyo unapeleka kesi yako, unasema mimi nilifanyiwa hivi, in fact ilikuwa usiku fulani, unless kama basi huyo jaji itabidi asiwe jaji awe witness katika mahakama, then hapo ni tofauti. Lakini akivalia gwanda lake yeye ameenda kama judge, my friend, hatafuata kila aliona, anafuata yale ambayo amesikia mkijitetea nayo. Kwa hivyo basi ninapoangalia katika kesi hii ama katika swala hili, Biblia inaongea kuhusu argue your case, produce your cause, produce your cause says the Lord. Kwa hivyo unaenda pale ukielezea, unaelezea kulingana na vile ambavyo unajitetea. Na kule kujitetea hutokea vipi? Maana ukiangalia kama huyu mtumishi wa Mungu ambaye aliambiwa kwamba siku zake zimefika mwisho, akaenda akapindukia ukuta, hakuargue na yule alitumwa. Na ndiposa ni vema ujue mtu yule ambaye ametumwa, wacha kuargue na watu ambao hawafai. Argue with the right people. Naam, wacha taenda hapo later. Lakini basi ninapoangalia pale ni kwamba kwa ajili ya muda ni kwamba aliamua akasema, Mungu, kumbuka nilikufanyia, kumbuka nilikufanyia. Na asubuhi leo nikawa nahisi tu kuongea na huyu mtu mmoja, mtu ambaye, maana unaweza ukajiuliza kesi hii unaweza ukaargue vipi, lakini ninapoangalia nataka kuzungumzia wewe ambaye unanitizama na kunisikiliza kwamba uko pale unasema mimi katika kanisa ambalo nahudumu Mimi huwa natumiwa sana, natumiwa sana. Kivipi? Mchungaji amenipa majukumu kanisani, hata fare, wakati mimi natembea mguu sina fare ya kwenda nyumbani, lakini hata hawanijali. They just like using me. Wakati kuna shughuli, wakati yafaa niende kupiga keyboard, wakati yafaa niende kuimba, wakati yafaa niende kupanguza kanisa, wakati yafaa niende, unafanya hizo kazi zote, wewe ni kiongozi kanisani. Wakati wa kujukumika ndio wanakuachilia ujukumike, lakini wakati ikifika kimeumana, they're not supporting you. It's as if they've forgotten about you until unahisi kwamba I'm being used, na natumiwa vibaya. Hii huku ni kuexploited, kutumiwa vibaya just because sina hela. Maybe unafikiria hivyo, lakini wacha nikwambie, wakati unapoona unatumiwa, hapo ndipo kesi yako na build, hapo ndipo unajenga sababu ambazo utamtolea Mungu. Mwambie Mungu, kwa nini usifanye hivi, ufanye hivi Mungu. Do you know, Mungu ni mwaminifu. I said in the beginning kwamba we serve a just God. Kwa hivyo kama Mungu wetu ni Mungu wa haki, ukifika kwake umweleze Mungu hivi na hivi na vile, Mungu ana uwezo, anasikiliza. Yeye husikiliza na yeye huamua kulingana na vile ambavyo umejitetea. Mungu anaweza akabadilisha, ameweka msimamo huu na anaweza akabadilisha. Kama mtumishi wa Mungu alikuwa ameambiwa kwamba siku zako zimefika mwisho, na alipoomba Mungu akabadilisha. Ni Mungu ambaye ni wa haki na huwa anabadilisha tu kama ni haki anatenda. Kwa hiyo basi, popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, sijui ni lipi. Wakati mwingi tunakosa kuomba, tunakosa kujitolea kwa kazi ya Mungu, tunakosa kutenda vile ambavyo Mungu amekusudia, kisa na maana hatujui. Kwa sababu ukienda mbele za, si kwamba Mungu, we don't serve a God who is a dictator. Ndiposa pia amekupa nafasi, anasema kuna njia ya uzima na njia ya mauti, wewe chagua. Ningekushauri uchague ya uzima, lakini uamuzi ni wako, amekuachia. Anajua the right things that we need, but wakati mwingine anaturuhusu tuchague. There are times he allows us. Wakati tumekuwa vichwa ngumu. Kumbuka wana Israeli walifika mahali wakasema hapana, tunataka tuwe na kiongozi kama so and so, tuwe na kiongozi hivi na hivi, na akaachilia. Waliposukuma, we serve a just God, akasema okay, mmeitisha, nimewapa. Kilichotokea ni kipi? Kwa sababu sometimes Mungu fika mahali uruhusu ndio tujifunze kitu fulani out of it. Kwa hivyo asubuhi ya leo nahisi kujuza mtu ambaye unasema kwamba mimi hapa natumiwa. Unatumiwa. Kuna mchungaji wako amekufinyilia, unaona amekufinyilia, kumbe si kufinyilia, Mungu ameruhusu ili build case yako. Ukienda mbele za Mungu unamwambia Mungu, kwa miaka miwili nimekuwa nikikutumikia, hakuna mtu aliyenilipa, hakuna mtu aliye hata niambia asante, maana kazi ambayo nafanya si wengi wanatambua, lakini nafanya kanisani, naenda mapema kuombea ibada, naenda mapema kupanguza viti na kuhakikisha kwamba church iko well arranged for the service, lakini hakuna mtu anayeniona, hakuna mtu anayenishukuru, hakuna malipo ninayopata. In fact nikitoka kanisani nakuja nalala njaa. Una build kesi yako, na baada ya kubuild kesi yako, who knows, kuna jambo litatokea, utaenda mbele zake Mungu, unamwambia Bwana, nilifanya, Bwana ulinitumia nikatenda, Bwana hivi na vile. Una build kesi yako. Wakati mwingine, wakati uko jangwani, mambo yamekuwa magumu, hapo ndipo tunatengeneza ushuhuda, hapo ndipo kesi yetu inabuildiwa. Jua wakati fulani nilikuwa nimefanya hapa Biblia Husema kwa muda, sikuwa nimeajiriwa, kwa volunteer tu, na wakati fulani jambo fulani likatokea, Mungu nikamwambia Mungu, Mungu hapa hivi hivi na vile. Mungu hakukawia, alijibu hapo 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 hapo. Kuna mtu alinitafuta, yani jibu ambalo nilihitaji, kuna mtu alikuwa nalo na alinitafuta. Nilikuwa nimepewa transfer niko Eldoret, alinitafuta kutoka hapa Nairobi, akakuja mpaka Eldoret, akatuma CID kunitafuta ili anipe jibu ya kitu ambacho nilikuwa naombea. Kisa na maana, kuna pahali nilikuwa nimepitia jangwani, na kweli labda ningelalamika, lakini kumbe nilikuwa na build case yangu. Nawe pia pahala ambapo upo, usitarajie tu kuruka juu. Wakati mwingine Mungu huruhusu upitie katika jangwa fulani, ndio kesi yako ibuildiwe, ndio ndiposa ukienda kwa argue kesi kotini, of course si kotini kotini, lakini ukienda kwa argue kesi yako mbele zake Mungu, maana Mungu sasa ni judge. Hey, unakuwa uko na points my friend, uko na ushahidi. Mungu anasema case closed, nimemaliza, amekupa jibu. Wow, haraka hivyo. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Sijui ni lipi ambalo wapitia, lakini katika yote wacha tumtumainie Bwana. Sijui ni lipi, lakini ni Mungu mwaminifu. Huenda ni kesi una build, anakusaidia tu, ume build kesi, mambo yawe sawa. Usikate tamaa na usi give up katika kutenda mema kwa sababu ya hali ambayo unapitia, bali zidi kufanya kazi ya Mungu, zidi hata kazini. Ndio katika sehemu zetu za kazi, wakati mwingine unaona, nakwambia muda fulani sikuwa nimeajiriwa, nilikuwa volunteer, na walipofika mahali wakitaka kuajiri watu, Then I was among the first people wanasema kwamba huyu tu tunamconsider kwa sababu amekuwa hapa, amekuwa mwaminifu. Na si watu tu, ni Mungu aliyekusudia hivyo. Nika build capacity fulani, alinisaidia. It is not easy, but the grace was sufficient. It wasn't easy, but Mungu ni mwaminifu. Unaweza imagine umebariki watu hewani hivi, alafu hata fare hauna, but the grace was sufficient. Kwa hivyo ni Mungu mwaminifu ambaye si kampuni ilikuwa na issue. Mungu alikuwa anaruhusu ndio ni build capacity. Kwa hivyo nawe pia usikate tamaa. God has just allowed ili build capacity fulani, utengeneze ushuhuda fulani, ufike mahali uwe na kesi ya kuargue mbele zake Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutetee na akutende wema katika hali zote. Give up not, argue your case. Na kesi yenyewe unayo, ruhusu Mungu akupe, akusaidie. Amen. God bless you. VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Shalom.
Hosana Macheo.
Naam, nashukuru sana kwa pamoja nawe, na hakika just argue your case. Na nikawa nauliza pale mbeleni, but do you have a case to argue? Do you have points? Do you have facts? Je, una ushahidi wa kutosha kwa kesi hiyo? Naam, ushahidi wa kutosha utakuja tu wakati ambapo basi Mungu ameruhusu upitie jangwani, wakati ambapo umefika mahali umekubali kutumiwa kidogo. Kubali. Sometimes in life, in your early career stages, please allow yourself to be used kidogo. Victor, unaongea mbaya? No. Kubali. Kubali kutumiwa kivipi? Kubali watu wafike mahali wakumisuse, let me use that word. Wakumisuse si sana, kidogo. Kubali tu. Kwa sababu katika kule kuwa misused, there is that capacity you are building. Katika kule kuwa misused, kuna kahatua fulani kanajengeka ndani mwako. Na kuna level unaenda kufika. Hey, watu walikuwa wanashindwa, kwani, kumbe ni Mungu amekusaidia. Unafika mahali, yani wanakuuliza siri yako ni ipi, mpaka unawaambia ni Mungu tu, kwa sababu hujui. My pastor wakati mmoja kuna jamaa fulani aliwaringia kuhusu, alikuwa kucheza keyboard na ni wale wa maringo. Na wakati mmoja akawa na event, hakuja hata mazoezi, na akakuja kwa wakati kulikuwa na mgeni fulani kutoka nje nchi, na akamess properly. Na sasa ni wimbo anajua, lakini akamess properly, ikamuuma. Ilipomuuma akaenda mbele zake Mungu. Akauliza Mungu, mbona tumeaibishwa na mtu ambaye alikataa kuja mazoezi, alafu anapiga vitu zake. Kwa sababu ni pro. Akalala kanisani akimlilia Mungu. Kufikia asubuhi alikuwa anajua kupiga keyboard. Mungu alitransfer hiyo kitu. Alikuwa anajua kupiga keyboard. Ndipo sasa anatuambia, ukiniambia nikufunze sijui. The tactics za nini nini ya kufunza sijui, lakini kucheza. Yeye ni mtu ambaye anasikia ukiimba hivi anajua hiyo ni kisi. Anasikia ukitoa sauti anasema hii ni E sharp. Hivyo anajua. Na anaenda tu pale, sio do de de a. Kisa na maana kuna kitu Mungu aliruhusu akapitia jambo fulani, wakaibika mahala fulani, akashindwa nini, na kumbe ikawa kesi inakuwa build. Na mwishowe Mungu anamtumia kwa njia za ajabu. Anyway, tusiende kule, ila tu kubali at the early stages of your life, early stages of your career, early stages of your ministry. Kubali sometimes, kubali tu. Kama Mungu ameruhusu, kubali kutumiwa kidogo, na mwishowe utakuwa na kesi ya kwake. How to build that capacity, how to build that case, that evidence in that case, especially in the spirituality area. Ni kupitia jangwani na kuruhusu mambo yawe. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Naweza nikaongea hadi kesho, lakini kila ambacho nakutia moyo ni kwamba usikate tamaa. Wacha tuzidi kumtumainia Bwana na mambo yatakuwa shwari. VMM, iwapo ungependa tuombe pamoja, ungependa tutiane moyo zaidi, feel free. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Waweza pia kusema na ningependa kuwa labda kama nataka kutumia WhatsApp, nataka kutumia Facebook, nini, sio WhatsApp, sio Facebook, WhatsApp, SMS, simu, that is the number you can use. Na vile vile pia usema kwamba nataka niwe wa baraka kwako, angalau kunywa kahawa ni sawa. Vile Mungu anakuelekeza. God bless you. Mimi hapa ni VMM, na katika yote nasema kwamba haijalishi, ila acha tumtumainie Bwana na mambo yatakuwa sawa. Build your case. Then after building that case, argue your case. Usinyamazie ati Mungu anajua, anajua mimi nime. Usiassume Mungu anajua. Argue your case. Ni kama assume uko mahakamani. Argue your case na mambo yatakuwa sawa.
Make sure umesubscribe, usiondoke pale bila kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share and you know. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako pale. Sema tu amen kama ni anazungumzia, au comment yoyote ambayo nayo, feel free kuweka hapo na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, subscribe, semezana nami, tuombe pamoja, zidi kuniombea pia na Mungu akutende wema. Na katika yote, kumbuka, argue your case. Do you have a case to argue? Do you have enough evidence? God bless you. Shalom. Me and VMM. Bye bye. Mwah.